Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji. Tupo tena ndani ya chumba cha siri. Tunakupenda na tunakukaribisha ndani ya chumba cha siri. Nikuombe sana uwe na sisi hapo mwanzo mpaka mwishoni pale tunapomaliza kipindi tutakuwa tuna maombi mazuri. Karibu mtumishi Beatrice kwa ajili ya kukaribisha Roho Mtakatifu. Tuanze hichi kipindi.
Tuombe.
Amina.
Mtakatifu, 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 Baba Mungu wa majeshi, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Asante kwa wema, asante kwa fadhili. Umetulinda, umetutetea, umetupigania, umekuwa nasi, umeendelea kutushika kwa mkono wako wenye nguvu. Tunaendelea kusihi rehema zako zisizokoma kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena umetupa watoto wako, tunaendelea kuifurahia, kuishangilia. Ni siku ambayo umeifanya kwa mkono wako, siku njema ya baraka. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa. Tuko chumba cha siri sasa kwa ajili ya kuachilia matirio ambazo Baba umetupa ili tuziachilie kwa wana wako na watumishi wako. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu wote wa chumba cha siri. Baba, tunaendelea kuomba nguvu yako ikawashukie, ikawahatamie. Tuanze nao, tumalize nao kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Karibu sana sana ndani ya chumba cha siri.
Amen. Nawe pia.
Na tunaendeleza na lile somo la upendo.
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa lina upana mkubwa sana. Kipindi kiliyopita nikasema tutakuja kuanzia pale.
Hivi hebu Irene, mimi samahani.
Ndio.
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi mtu akikuuliza upendo ni nini, utamjibuje?
Upendo ni, tulisema kama upendo ni tunda la Roho. Naweza kujibu kwa kifupi hivyo.
Sasa yani sijui niwekeje.
Upendo ni maisha, sio tuseme.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Yeah, umenielewa eh?
Hapo nimekuelewa, upendo ni maisha.
Na nijibu hivyo unaweza kanielewa kwa haraka.
Na upendo ni kila kitu.
Amen. Upendo ni kila kitu.
Ndio maana umesema ni maisha.
Kabisa.
Yeah. Haina definition ambayo unaweza
Kwa sababu ni upendo ambao unaoishi, ni kitu ambacho unaliishi, alafu unakifanya, yani ukifanya kitu kwa upendo, kwa upendo, na pia upendo una matunda yake.
cha kila siku.
Amina. Karibu sana.
Barikiwe. Amina Irene. Sasa Irene, Mungu atusaidie tutembee vizuri na mtazamaji apokee kitu, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hebu wakati tunaendelea hapa na kutafuta hiyo mistari,
Ndio.
umuombee na mtazamaji kiroho tu hivyo unamuombea kusudi
Mimi naombaga waziwazi tena na maombi yangu yani yani.
apite humu humu, kwa sababu kama ambavyo tumetangulia kusema upendo ni package kubwa, ni maisha kama ulivyosema, ndo definition ya kwako, yani hiyo mimi ni ya kwako. Upendo ni maisha na mimi nimeichukua.
Kabisa.
Upendo, kama una upendo una maisha.
Yeah, kabisa.
Kama una upendo una maisha. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukione leo, kinaitwa aina za upendo.
Aina za upendo.
Upendo una aina, zinaweza zikawa 3, 4 mpaka 5. Lakini leo tutazungumzia aina 4 za upendo.
Lakini somo kubwa, neno kubwa ambalo limetubebea somo hili, tumkumbushe mtazamaji. Yamkini kuna mgeni ambaye hajasikia neno wakati tunalisoma. Alikuwa linatoka wapi?
Okay, ni Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia 5:22 mpaka 20 na kitu nafikiri. Ni Wagalatia.
Kuna ile somo, kuna somo ambalo kuna neno ambalo tunatembea nalo kwenye masomo yote ndani ya chumba cha siri. Na natamani pia mkumbushe na hilo.
Ulitaka nimkumbushe Yakobo?
Hili ni kweli umenijibu kama ilivyokuwa na maanisha.
Ni Wagalatia 5:22 hadi 23.
Lakini kuna lile neno ambalo tunatembea nalo ndani ya safari ya chumba cha siri kwenye masomo yote ama kwenye vipindi vyote.
Amina. Sasa nataka nikuelewe.
Yes.
Nianze kumkumbusha la Wagalatia au nianze na Yakobo?
Anza na Yakobo, mimi nasoma Galatia.
Wagalatia, amina. Yakobo, maandiko matakatifu yanasema iweni watendaji wa neno. Ni Yakobo 1:22 mpaka 24.
Ndio.
Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Irene, naomba niseme neno hapo.
Sawa, karibu.
Watu wengi wa Mungu, neno tumelisikia.
Ila kulitenda ni shida.
Hakuna ambaye hajasikia neno. Mtihani mkubwa au changamoto kubwa imekuwa kwenye kulitenda.
Kwenye kulitenda.
Ninachomuomba Mungu kutusaidia watu tuwe watendaji wa neno.
Kabisa.
Irene, tukilitenda neno, hizi vita unazoziona zisingekuwepo.
Oho.
Hizi vurugu chinjana unazoziona zisinge, kwa sababu kama una upendo Irene, uko tayari kunichinja?
Hapana kabisa.
Uko tayari kuandaa mabomu ya nyuki?
Yaani nakupenda, nakupenda sina kumea, nataka kutuishi au yani
Ina maana huu upendo ambao Mungu ameuruhusu kwenye maisha ya wanadamu haupo. Kama ungekuwepo tusingefanyiana, kwa sababu Irene, leo kila kukicha unasikia watu 100 wamekufa. Unasikia mama kamchinja mtoto wake sikio kisa sio kafanyaje. Unasikia baba sio kachukua utumbo wa mtoto sio. Jamani Irene, upendo umeenda wapi mpaka tunafanya mambo haya?
Kuna roho ya chuki ndani inatembea.
Imeingia.
Kwa hiyo umeniambia upendo ni maisha, nalishika na nitaendelea kulishika. Kama hauna upendo hauna maisha. Mungu atusaidie.
Kabisa.
Karibu.
Basi somo hili limebebwa na neno kubwa kabisa kutoka Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Na Mungu anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amina. Nataka nimkumbushe mtazamaji kitu kimoja. Huwa kuna kitu watu wengi tunakichanganya hapo. Huwa yani kama vile lile neno la kiasi watu wanalichukuliaga hivi: upendo kiasi, furaha kiasi, amani kiasi, fadhili kiasi. Huwa sio hivyo. Kiasi nalo ni tunda linalojitegemea.
Okay.
Huwa ni tunda linalo, watu wengi utasikia uwe na upole kiasi, hata maandiko yametuambia no, ni upole alafu koma kiasi, na kiasi ndo tunda la mwisho, kama ambavyo upendo ni tunda la kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Na hayo amesema na hayo mambo yote
Umeelewa kitu? Hebu soma vizuri. Hakuna sheria, yaani hivyo vimetoka kwa Mungu mwenyewe.
anasema ehe, hebu ngoja nirudie.
Hebu rudia tena, rudia tena, anza mwanzo.
Asema lakini tunda la Roho ni upendo.
Na naomba nikwambie, lisome. Kama kuna koma weka koma, kama kuna nukta weka nukta. Yaani usiende tu ndo utapata maana ya hichi kitu vizuri. Soma vizuri.
Asema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Sasa nikuulize, kwenye upole na kiasi pameungwa?
Hakujaungwa.
Aha, nipe tano.
Nacheka kwa nguvu.
Sasa huwa tunaliunga, huwa tunapaunga.
Kweli.
Ina maana mimi lini nikamsikia mtu ndio maana tumeambiwa tuwe na upole kiasi.
Na tumeambiwa juu ya mambo yote haya hakuna sheria.
Unaona Yaani Bwana tusaidie.
Hakuna sheria.
Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa leo tutazungumzia aina za upendo.
Aina za upendo.
Aina za upendo. Kuna upendo wa aina nne.
Hapo moto hapo, hapo moto hapo.
Mimi leo nataka tuzungumzie upendo wa aina nne.
Nne. Sawa.
Mungu atusaidie tuweze kudadavua vizuri.
Namba moja hapo, wewe twende.
Namba moja unaitwa, sasa nitauzungumza kwa lugha ya wenzetu, unaitwa Eros. Eros ni upendo wa kimapenzi. Huu husababishwa na msisimko wa mwili.
Nimeanza kucheka kwanza. Hiyo namba moja mbona kali sana hiyo?
Huo ni wa kimapenzi, husababishwa na msisimko wa mwili.
Ehe.
Na huu upendo huu kwa vijana unaongoza au unawafanya waelekee kwenye uasherati. Huu upendo wa Eros huu.
Na kwa kuna utulivu hapo sasa.
Ya.
Ni upendo ambao hauna nini?
Ehe, unawapeleka pasipo, lakini ni upendo nao upo.
Hiyo ndio aina ya upendo hiyo sasa.
Ni upendo wa kimapenzi na unasababishwa na msisimko, yani kuna time mwili unashindwa kuvumilia, yani unafika kama vile kuna kitu unakitaka. Kwa hiyo ndo upendo huu. Sasa naomba nisome Samueli wa pili 13.
Sawa. Ndio tunapata majibu hapo.
Tutamsikia huyu mtu.
Sawa, karibu.
Maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnon hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnon akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, lakini Amnon alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia?
Kuna kitu anakiwaza hapo. Anamwaza
Amnon akamwambia, nampenda Tamari. Kwani tusiishie hapa Irene? Lazima tuende mpaka 22. Akasema nampenda Tamari. Kwa hiyo umepata picha kwamba huu upendo ni wa kimapenzi.
Upendo wa kimapenzi.
Kuna haja niendelee mpaka niendelee mpaka
Anamuwaza. Sasa ndo wana dunia sasa hivi wanajidanganya, nikinywa maji na kuona pale kwenye glasi.
na kuona
Uongo mtupu.
kuna neno wanasema tuliache, naona nimelisahau, tuliache. Tulia. Kwa hiyo Irene hapa Nina haja ya kuendelea?
Hauna haja. Yaani hapo hama tu, nenda namba 2.
Sina haja. Tayari namba 2.
Nikianza kufanua hapo tutajitokeza, tutatokea pabaya.
Kwa hiyo hapa kwa hiyo hatufiki hiyo 22, tumefika namba 4 ambayo labda nifike 5. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa na mfalme
Ehe, mwanzo nafundisha mbinu sasa ya mtego, yaani mtego unaandaliwa.
yaani bwana, mimi huku tusiendelee, panatosha.
Ndio maana nakwambia nikianza kufafanua hapo tafika pabaya. Wewe nenda kwenye nani ya pili.
Tupaache hapo. Tumeujua huu upendo wa Eros ni upendo wa kimapenzi. Kuna upendo mwingine unaitwa storge. Huu upendo unatoka moyoni na akilini, ukitafuta mpenzi au mchumba. Huu upendo sio wa juu, ni wa ndani kabisa, ambao Kinimba alikuwa nao wakati anakutafuta wewe.
Ngoja kwanza hapo.
Mimi naomba unielewe tu, ambao wewe baada ya kukwambia neno ukawa nao ukiona yeye ndo yeye. Naeleweka vizuri? Bwana asifiwe.
Amen.
Huu upendo huu ni wa kutafuta mke kuwa na mume na mume kuwa na mke.
Naam.
Kwa lugha nyingine ni upendo wa mtu na mke na ni upendo wa mtu na mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Samueli wa pili 1:26.
Samueli wa pili 1:26. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari mmoja tu.
Yeah.
Nimesikitika. Ndio hapo eh?
1:26. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 26.
Sawa.
Okay.
Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Kupita upendo wa wanawake kwa sababu.
Upo hapo.
Haya, endelea, ulikuwa unataka kusemaje hapo?
Naomba umeisoma hiyo Samueli vizuri.
Sasa nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipenda sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake.
Kwa hiyo umeelewa hapo. Ina maana upendo wa mwanamke ni una nguvu. Sasa alikuwa akimpenda huyu ndugu yake, yani ule upendo ambao ulipita upendo wa kwa hiyo umeuelewa huu upendo ni wa mwanamke kumpenda mwanaume au mwanaume kumpenda mwanamke.
Mwanamke.
Umeuelewa vizuri? Naomba unisomee Waamuzi 19 1-3, 1 hadi 3, 19.
Waamuzi 19:1-3. Na Mungu anasema hivi: ikawa katika siku hiyo hapa kulipokuwa ngoja. Ikawa katika siku hiyo hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli, alikuwapo Mlawi mmoja, alikuwa akikaa hali ya ugeni upande wa mbele wa nchi ya vilima ya Efraimu, si ndio hapo eh? Aliyejitwalia suria katika Bethlehem.
Suria unajua ni nini?
Suria ni binti
Yeah.
Bethlehem ya Yuda. Hapa sijui kama nimesoma kweli.
Bethlehem.
Ehe. Haya, mpaka wapi?
Umeishia 3 au?
Ni moja hiyo hiyo.
Okay, endelea.
Sema kisha huyo suria wake akaandama ukahaba. Bwana yeye ilisoma maana sijui.
Basi mimi ngoja nisome kwanza Waefeso 5 wakati wewe lina ugumu eh?
Kaa gumu hivi lina yani lina ugumu kabisa.
Haya, ngoja tutalipitia.
Mtazamaji anaweza sielewe hapa.
Eti lakini kuna kitu linaelezea kwa habari ya upendo wa kutafuta mpenzi au mchumba. Ni upendo unaotoka ndani, yani Irene, sio wa miemko kama huu eros wa wavulana na wasichana, ule wa kamuona binti mwili unafanya hivi, yeye huku kunachemka. Huu ni wa kwamba nimekuona Irene, moyo wangu yani unakuelekea, yani kuna kitu kinaendelea kutafuta kwamba no, huyu sio wa mihemko, huyu kuna nina jambo naye, ndo kwa hiyo hilo ya wa kupenda kwamba nataka pale kwenda kufanya jambo langu ambalo huyu mtu ninataka awe mke wangu.
Kwa kuna upendo wa mihemko na kuna upendo, somo gumu hilo.
Ni gumu. Ndo tujue huu upendo una namna.
Haya, twende.
Waefeso 5:15 hadi 28 maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho, mkisemezana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Watu. Kabi.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hapa anasema enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha na kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeuelewa huu upendo, maandiko haya yanajazia.
Tumeuelewa upendo. Sasa swali linakuja hapo, yaani nitajuaje kama huu upendo wa ulitumia Kiswahili gani? Upendo wa muhemko afu na sio wa muhemko, nitajuaje pale?
Kuna Yani sorry, hebu rudia swali.
Yaani nauliza swali hilo na kwa faida yangu na pia na kwa faida ya mtazamaji. Yaani nitajuaje?
Kwa huyo kaka ambaye anakutafuta wewe, kuna na
Ehe, kwa huyu ambaye sasa, yani hapo unazungumza na mtazamaji ambaye anatarajia kuolewa, anatarajia kuoa, lakini anatarajia mwingine bado hajatarajia chochote, bado yuko tu anatarajia kupenda ndipo aoe, kwa sababu huwezi kuoa pasipo kupenda.
ndio. Yes, lazima upende. Nikuulize swali
Swali linakuja tena kwangu.
wakati ndio mimi nalijibu, lakini hebu kwanza nilirudishe kwako. Umesema nitajuaje kama huu ni wa muhemko?
Aha.
Wa muhemko utauona kwa sababu kuna namna, yaani mihemko ni kwamba kwa sababu huu unapelekea kwenye uasherati, yaani mtu ghafla kakuona anataka mwende gesti, inakaa sawa?
Una mwamko,
Kwa hiyo huo ni muhemko, huo kuna kitu kinataka kutafutwa, na baada ya hapo akishapata anachokitaka hakuna tena ya
hakuna upendo, umeondoka hivi, umehama.
Lakini huyu upendo wa mapenzi unaotoka moyoni na akilini, ukitafuta mpenzi au mchumba ili kuwa mke na mume, huu hauna hizo. Ni hata bwana dada, habari nzuri tena, anaweza mwezi wa kwanza akakusalimia akaondoka, ukamwona ndani ya miezi 6, ya habari za toka siku ile.
Huko unaendelea kuomba au upo unaendelea yani
Kazi kwako wewe, unaomba uombi, unafanyaje, lakini yule bwana tayari toka alivyokuona ni lazima yeye, kwa sababu huwezi kuwa mimi si
kuomba ni lazima pale. Maombi haya sasa ibidi yafanyike wapi?
maombi ya
Yanafanyika kwa kaka au yanafanyika kwa huyu ambaye amesalimiwa? Nataka liweke vizuri mtazamaji aelewe.
na wewe dada unapo
Mimi sijajua kama nimesalimiwa kwa upendo huu ambaye sijajua kama kuna salamu hii inatafuta kitu.
huwa kuna kengele inagonga ndani, huwa kuna kengele inagonga ndani.
Kengele inagonga ndani.
Huwa kuna kengele inagonga ndani.
Unaelewa kwamba kuna salamu ambazo inakuja na kushtua hii salamu namna hii vipi?
Kuna kengele inagonga ndani, ulikuwa hii salamu ya huyu mtu, hili jicho la huyu mtu, mbona kama unaona eh? Unaweza ukatoka hapo, kuna kitu kinaendelea kufanyaje, mkapotezana, lakini baada ya muda tena huyo mtu yani ukashangaa, kanisalimia, ni salamu tu, habari dada za kazi nzuri, habari za hapa, ndio naweza nikapata wapi chakula sehemu fulani. Yani yale maneno unayashangaa yanaendelea kusema ndani yako. Hiki kitu huwa kina namna yake fulani.
Kwa kuna namna ambayo Roho Mtakatifu ameshaanza kuwaunganisha kabla hamjaungana.
Kwa hiyo huu pale pale kama angekuwa na jambo angekwambia basi naomba unisindikize sehemu. Kwa hiyo huu hauko hivyo, au sindikizani sehemu. Huu una namna yake.
Halo. Haya bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu Irene.
Mtazamaji ambaye bado anataka kujifunza kitu hapa, soma ni gumu sana lakini kuna mahali linakufunulia kitu kidogo.
lina maana, Unaweza kunisomea Samueli wa kwanza 18?
Samueli wa kwanza
18:1-3.
Neno Mungu linazungumza hivi. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Mpaka wapi?
3.
Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe.
Umeelewa kitu eh? Unauona tunavyozidi kukava kwenye huu upendo wa kimapenzi na hayo maandiko.
Kuna mawasiliano.
Yes.
Halo. Si mchezo. Huu ni upendo namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2. Kumbe namba 3 bado.
Bado.
Twende namba 3.
Tunaenda namba 3.
Ndio.
Labda ni umalizie huu upendo namba 2 ambao ni upendo wa kuambatana mpaka maisha, ila ikitokea amevunja agano mtu mmoja, ndo hapo Ehe, agano la upendo ni mpaka maisha.
Agano la upendo sasa.
Ina maana hapo mmependana huku mmeingia mpaka kwenye ndoa. Sasa inavunjwa na mmoja anapokuwa amekengeuka.
Ina maana ndani yake upendo utakuwa umeondoka tena sasa, labda hapo. Au anavunjaje?
Yani kama nilivyotangulia kusema ni wa maisha, lakini
Kuna ule upendo si wa maisha, kuna upendo wa maisha.
Sasa huu ni wa maisha, ila inaweza kutokea.
Sasa mimi hapo nachoongezea tena kitu kingine hapa naweza kaa kipya. Kumbe upendo pia ndakuwa ni kuombewa. Yaani upendo uombee. Shetani asije akakupiga pale, kwa sababu shetani anaweza akakupiga akakuondolea huo upendo.
Ndio.
Wewe si unampenda Beatrice? So unamwamini kila kitu. Aya, ngoja nakuja kufanya nini?
Nakuja mimi sasa nikurarue vizuri.
Kumbe ni lazima tuombee huo upendo ambao uko ndani yetu.
Ni kweli. Hebu Irene nikusumbue.
Amen.
Soma Hosea 3. Hosea 3:1. Mtazamaji naomba aitafute Waamuzi 19:1-3. Aisome, atakutana na kitu. Sisi tumeshindwa kuisoma hapa, muda unatukimbia. Kwa hiyo Waamuzi 19:1-3 atapata kitu.
Sawa sawa sawa.
Nisomea Hosea 3:1-3. Unajua kuna namna ambavyo wakati mwingine agano la ndoa linavunjika na sababu tu zisizokuwa na msingi. Mtu anaamua tu kufanya vitu vyake, anavunja ndoa, kumbe hajui kama anafanya makosa mbele za Mungu. Umepata Hosea?
Bwana Hosea simuoni hapa.
Hosea. Hosea yuko huku kabla ya kwenda huku kwa Mathayo. Unamwona?
Vitabu vinakuwa vidogo vidogo vibaya mno, yani vinaweza
Wewe vina namna zake.
Lakini hapo tukiacha tutakuwa tumepoteza kitu kizuri.
Tusome tujue huyu anatuambia nini. Ni Hosea ngapi? 3.
Nimepata.
Umepata eh? Haya, karibu.
Mstari wa kwanza.
Anza na 1 mpaka 3.
Na Mungu anasema hivi, Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke. Halo.
Naomba nisome. Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu. Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri 1 ya shairi na nusu ya homeri ya shairi. Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi, hutafanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote, nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako. Tumesikia?
Halo. Neno si mchezo. Huyo ambaye mtu hajaolewa na ambaye hajaoa, walitafakari neno vizuri hili.
Amina.
Lina rungu.
Ujazo linatu.
Lina rungu, yani rungu la kutosha hapa.
Kwa hiyo kama mtu anaamua kuvunja agano, ndio Mungu anasema naye hapa.
Lakini pia lina fumbo. Lina fumbo kubwa sana. Kwa Mungu atusaidie sana.
Kafanye hivi na usifanye hivi maisha yako yote. Umekuwa mume wangu, nimekuwa mke wako, kwa hiyo tutulie, tutulie katika Bwana. Bwana asifiwe. Irene. Tunakuja upendo namba 3. Upendo namba 3 unaitwa
Sasa ukikuta mwanamke hana rafiki anayependwa vipi? Nimeona tafakari hapo. Kwa sababu ni maagizo. Kama mtoto rafiki ambaye anapendwa na rafiki yake.
Neno la Mungu yani lina yani sana sana sana.
Tena kwa utulivu sana kulitafakari hili neno hili. Sababu sasa kajikuta kwamba wewe una rafiki yake huyu. Sasa ukasababisha wengine wakaachana hapo.
Irene, acha. Acha.
Wewe una rafiki? Ndio, anakupenda.
Ndio.
Naona hanipendi.
Mimi hata sijimuelewi.
Kwa hiyo nakuacha kwa sababu una rafiki wakupenda.
Au anipendi kivile. Anipendi kivile. Irene, Mungu atusamee.
Somo kali hili. Si mchezo.
Sio dogo, sio dogo, Mungu atusamee. Irene, hebu tafuta Samueli wa kwanza 20:17 wakati naelezea upendo namba 3. Huu upendo namba 3 unaitwa upendo namba 3 unaitwa fileo.
Hello. Ilikuwa bado toka namba 2.
Fileo huu ni upendo wa kirafiki, unaweza kuanzishwa kwa kutendewa jambo jema na vile vile uisha kwa kutendewa jambo baya.
Upendo
Wa kirafiki, fileo huu unaweza kuanzishwa kwa kutendewa jambo jema.
Namba 3 hiyo.
Irene, umeninunulia zawadi nzuri ya kitenge au friji au
Upendo unaanzia hapo hapo.
umeniletea kitu kizuri, bracelet, saa, nini. Upendo unaanzia hapo hapo, lakini upendo huu mwisho wake ni kutendewa jambo baya,
Na huyo yule alompelekea, na huyo yule alompa zawadi.
ndio unapomalizika. Huyo huyo. Hujawahi kuiona hii? Ulishawahi kuiona, kuisikia?
Haipo. Haipo sana.
Haya, nisome 20:17.
Samueli wa kwanza mstari 1.
Ya.
20:17. Saba jamani, wapi? Haya, na Mungu anasema naye Yonathani akamwambia Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Panajazwa hapo.
Kuna hoja hizo kabisa.
Haleluya. Sasa hapa ni pana, ni pana Irene.
Neno la upendo hili leo lina upana jamani.
Somo la upendo ni pana Irene. Watu kama hatutaki kulielewa, kila siku tutakuwa tunabagaza bagaza tu, yani tutakuwa wa ajabu ajabu.
Ya haki ya Mungu si mchezo.
Hapa kuna andiko linatoka Yohana 15.
Maana hapa amemwambia mara ya pili, sio naambia ameambiwa mara ya pili. Kuna mwingine anakuambia amemwambia mara nyingi zaidi. Au mwingine anaweza kasikwambie kabisa.
Hapa Yesu alisema hatuiti tena watumwa bali rafiki, na akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasoma Yohana 15:12 hadi 15, maandiko yanasema anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niliyowaamuru. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu yani ametupa
Tena kwa upendo. Na ni kweli.
Tutake nini sasa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Naenda namba 4.
Namba
Umesema namba 4? Haya, malizia namba 4 hapo tuingie kwenye maombi.
4. Irene, kabla ya kumalizia namba 4, naomba unisomee Luka 12:4-5 tusikie.
Luka 12.
4-5. Na labda niulize swali, je, unafikiri nini kinaweza kuvunja upendo wetu wa kirafiki na Yesu? Nini kinaweza?
Yaani nini kinafanya?
Nini kinaweza kuvunja urafiki wetu na Yesu? Kitu gani?
Tusemeje hapo? Tuseme maisha.
Kipo?
Yaani ukiwa mtu wa duniani sana.
Okay. Kuna vitu vinaweza vikaja vikakuvunjia urafiki wako na Yesu.
Yaani huko hutajaa. Yaani hutajaa huko.
Okay.
Luka Mtakatifu 4
Hadi 5. Luka Mtakatifu 12:4 hadi 5.
Na Mungu anasema, nami nawaambia nyinyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo hawana wawezalo kutenda zaidi. Mpaka wapi?
Kwa sababu hao wameua mwili. Unaua mwili, roho sina mwenyewe. Ndio maana tunaambiwa tusiwaogope hao wauao mwili, si ndio? Kwa hiyo wewe tena sio dogo.
Lakini hapo kuna fumbo hapo Kumbe Mungu anachosema kwamba tulinde roho na mwili.
Yes. Yeah.
Tulinde roho na mwili. Lakini kwamba tusiwaogope, ina maana ili usiweze kuogopa vita hii ipeleke kwa Bwana.
Yeah. Ina mwenye nayo.
Pige nayo vita ya katika hali ya mwili. Kwa sababu nilitolea mfano kama kipindi kililopita. Kwa vita nyingine inakuja ya mwilini kabisa hivi. Mtu anaongea maneno magumu vibaya mno.
Ukiangalia, yeah.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anataka kuua mwili.
Yes.
Amina.
Basi tunaenda namba 4 hapa ndo Konki Master.
Nikaanza kucheka tu kabla.
Watu wa mjini wanasema Konki Master. Upendo huu namba 4 unaitwa agape.
Agape.
Upendo wa agape.
Halo, haya.
Huu upendo wa agape ni upendo wa Mungu na unatafsiriwa kuwa ni kupenda, kuthamini, kuheshimu kitu au mtu. Kupenda mtu kama vile kutenda jambo fulani, kujitoa, kujali, kuwa mwaminifu kwake. Nimeeleweka? Au nirudie tena?
Yani kwa kuumia, yani kwa vyote vile.
Yes. Whatever the situation, wewe Yeah.
Unaweza ukatoa kwa upendo ukaumia katika ile ya mwili, yani hutachukia au huta nani kwa sababu ulikuwa umetoka.
Yeah, kwa upendo. Upendo huu wa agape ni upendo ambao umegawanyika katika maeneo makubwa matatu. A, upendo wa Mungu kama Mungu, upendo unaodhihirisha mapenzi yake kwa watoto wake ambao ni sisi, upendo wa Mungu unaodhihirika kwa vitendo, agape huo. Naomba unitafutie Yohana 17:26. Upendo wa Mungu kama Mungu, agape, ni upendo unaodhihirisha asili ya Mungu, kuwa Mungu ni upendo kwanza kwa mwanaye wa pekee Yesu Kristo.
Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 26.
17.
Na Mungu linasema hivi, nasema nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna cha kujazia hapo?
Amina.
Na mtazamaji namuomba asome sura yote ya 17. Atatoka na kitu kikubwa sana.
Kuna Kabisa.
Ili Yohana 17 yote moja mpaka hapa. Atatoka na kitu kikubwa sana.
Amen.
Naendelea. Agape ni upendo wa Mungu unaodhihirika kwa ajili ya watu wote. Nisomee Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Wakati unaitafuta niendelee. Agape ni upendo wa Mungu usio na masharti. Mungu kutupenda jinsi sisi tulivyo, kwa sababu asili yake ni upendo. Sisi Mungu akuangalia ile ni mweupe, Beatrice sio ana roho ya nini, alinipenda na takataka zangu Yeah.
Kabisa. Mungu atusaidie. Anasema
Yohana 3:16.
Neno Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie Asipotee bali awe na uzima wa milele.
amwaminie asipotee. Haleluya, Bwana asifiwe. Unauona huo upendo?
Amina kabisa.
Yaani ni wa kwanza, ni wa vitendo. Irene. Sisi leo hebu niambie upendo wa vitendo kwetu sisi. Nyamaze. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Muda bado tunao.
Basi ongee, muda umetuishia. Tuishie hapo.
Basi malizia na Warumi 8, Warumi 5:8. Malizia, itafute Warumi 5:8.
Warumi 5:8.
Upendo wa Mungu usio na masharti.
Mtazamaji,
Mungu kutupenda sisi jinsi tulivyo, kwa sababu asili yake yeye ni upendo.
Soma Warumi 5:8.
Kumtoa mwanaye sio kitu chepesi. Hebu soma Warumi 5:8 tuisikie inasemaje.
Yani sana.
Hii Irene tutaendelea nayo.
Ni mtazamaji pia naye sema, bali Mungu aonyesha upendo. Ngoja. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenyewe dhambi.
wenye dhambi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hapo ni
Shega.
Amina, natamani sana tuombee mama. Safari hiyo tuombee, tuwe na upendo wa kweli, tusiwe na upendo wa uongo. Ukitafakari hilo neno au ukilifuatilia sana, umesema kuna upendo wa unafiki, kuna upendo wa nini pale ulizungumza lugha fulani hivi wa nimesahau. Ile ni kwamba yani kama ile tuseme upande wa muda, mimi nikiongezea hicho Kiswahili ambayo mimi natafakari mimi kichwani, upendo wa muda ambaye si wa kweli. Ama tuseme wa tamaa ama wa kutamani. Lakini kuna huu upendo wa kudumu ambaye mwisho wa siku asema upendo huu mtu mmoja anaweza kauvunja, kumbe si mtu bali ni shetani kumvaa huyo mtu kuvunja upendo ambaye ulikuwa ni wa kudumu. Kwa hiyo tuombee kwa yule ambaye amkini alivunja upendo wa kudumu, arudi tena apatengeneze. Kuna yule ambaye anajua upendo wake ni unafiki, kuna mtu anamdanganya, kwa sababu vijana wetu sasa hivi wanadanganyana. Kumbe anajua kabisa ni upendo wangu ni unafiki, ni muda mchache tu namwacha. Kwa hiyo kama hiyo roho yuko kwa huyo mtu au kwa huyo kijana wa kike au kijana wa kiume, basi mtoke. Atafute upendo wa nini? Wa kweli, usio upendo wa kupita wa dakika chache.
Wa kweli. Na agundue, Roho Mtakatifu atusaidie vijana wetu wagundue kwamba huyu yuko na mimi, lakini ana ajenda iliyo endelevu. Yeye kuna namna anataka kwangu. Yaani Mungu
Lakini upendo pia wa kuombea. Kwa hiyo lazima waombe ili wajue kwamba huyu mtu ananipenda kweli. Wote mko wawili hapo. Omba, omba. Kwamba huyu Beatrice ananipenda kweli au huyu Irene ananipenda kweli.
Kusudi Bwana
Kwa utapata majibu.
Amen.